Tunapoenda kwa waganga muda mwingi, basi jua kuna malengo tunayotaka kufanikisha, na baada ya kufanikisha malengo, basi mganga hutushauri kusafisha nyota zetu ili tuishi maisha mazuri tuliyopangiwa na Mungu pasipo vikwazo au mkono wa binadamu yoyote. Unajua nyota yako inaposafishwa, basi nuksi na mikosi hukuondokea na kukupa uhuru wa kuishi maisha yako kiukamilifu. Lakini pia endapo unahisi nyota yako haijasafishwa, unaweza kusafisha mwenyewe, maana ni yako. Sasa ya nini tupoteze muda na fedha kutafuta waganga kusafisha nyota zetu wakati tunaweza kuzisafisha sisi wenyewe? Leo nitakufunza jinsi ya kutengeneza dawa ya kusafisha nyota yako na matumizi. Mimi naitwa Nixon Baraza. Kwanza kabisa unapaswa kutambua kwamba zipo aina 7 za miti inayotumika kusafisha nyota. Aina ya kwanza ni mbaraka. Aina ya pili ni msharifu. Aina ya tatu ni mharaka. Aina ya nne ni mnyota. Aina ya tano ni mwita. Aina ya sita ni mfunguo. Lakini aina ya saba ni mwosha fedha. Miti hii pia hutumika zaidi na waganga kutengeneza dawa ya mapenzi na biashara. Miti hii yote unapoiweka pamoja na kuifanya dawa, basi hukupa mafanikio makubwa, lakini pia itategemea asili au nguvu ya nyota yako. Asili za nyota zimegawanyika katika makundi manne, japokuwa nyota ni 12 kwa ujumla. Kundi la kwanza ni udongo. Kundi la pili ni maji. Kundi la tatu ni upepo na kundi la nne ni moto. Kwa yule asiyejua elimu ya nyota, pengine haelewi ni kwa nini tunayotaja makundi haya manne. Tafadhali bonyeza hapa ili ujifunze utabiri wa nyota yako kabla kuisafisha. Endapo ungependa kusafisha nyota yako kibiashara, basi unahitaji vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, usikose mti huu unaoitwa mwosha fedha. Jambo la pili, unahitaji chumvi ya mawe. Jambo la tatu, unahitaji pilipili nyekundu, na jambo la nne, unahitaji unga wa mwita. Hakikisha viungo hivi vimekaushwa vizuri kwa jua, halafu vifunge pamoja na kuvichoma katika eneo la biashara yako. Kumbuka utaratibu huu unapaswa kuufanya asubuhi kabla hujafungua ofisi au biashara. Unapofanya utaratibu huu kwa muda wa siku 3 mfululizo, basi unapaswa kuona mafanikio makubwa sana katika biashara yako au kazini kwako. Kumbuka huu sio uchawi. Hakikisha unafanya sala kila wakati unapomaliza zoezi hili. Sasa zoezi hilo ni la kufungua nyota yako kibiashara. Lakini kufungua nyota yako kutokana na nuksi na mikosi, basi unahitaji vitu vifuatavyo. Tafuta kindu 7, mwosha fedha, nazi ya mdondo, yai la kuku wa kienyeji, majani ya mbaazi na unga mwingajini. Hakikisha wewe ni mtu wa mwisho kulala. Usiku kabisa kabla kulala, chukua kindu 7 uzifunge katika fundo moja. Halafu tia nia kwa kusema, mimi nimefungwa kila kitu na aliyenifunga simjui. Sasa mimi nafunga hicho kifungo chake kwa kindu hii, ambapo ni kuufungua ufalme wangu. Nafunga nyota zangu hadi pale zitakapofunguka kamba na kindu hizi. Baada ya kusema hivi, unapaswa kuziweka kindu hizi mchagoni sehemu unayolala. Utakapoamka asubuhi, basi jambo la kwanza zichukue kindu hizi uzitie ndani ya ndoo ya maji unapoenda kuoga. Baada ya kuoga maji hayo yakiwa na dawa, utamalizia kwa kusema, kwa kila aina ya kifungo kilichoko katika mwili wangu, basi zibadilike kama zilizofunguka kindu hizi. Chukua kindu alafu tupa mahali usipoweza kutafuta tena. Jina langu unaitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao, kwa heri.